Ni kweli nilikuwa namwakilisha mgeni rasmi ambaye alikuwa ni awe makamu wa kwanza wa rais wa TFF kwenye mkutano huu muhimu sana kwa faida ya mpira wetu. Ni mkutano wa kikatiba wa DRFA, mkutano mkuu wa mwaka. Miongoni mwa ajenda zake kuwemo masuala ya kujaza nafasi, kulikuwa na masuala mbalimbali ambayo yamo kwenye ajenda za mikutano yetu. Sisi tumetumia fursa hii pia kuwapongeza DRFA na kuwahimiza mikoa mingine. Swala la kuwa na vikao hivi vya kikatiba kila mwaka ni la muhimu wala haliepukiki. Kwa hiyo tumewapongeza DRFA kwa kufanikisha hilo, kama ambavyo tumewapongeza mikoa mingine kama Mtwara na kadhalika ambayo inafanya chaguzi zao hasa dakika za mwisho za mwisho wa mwaka.
Asante.
Kwa ufupi, mkutano wa leo ulikuwa ni mkutano wa katiba wa DRFA ambao kila mwaka lazima tuufanye, na sisi kama wana Dar es Salaam ni wajibu wetu kuwaita wanachama na kueleza nini kimefanyika ndani ya mwaka moja ya uongozi wangu. Kwa hiyo leo ilikuwa ni jukumu hilo la mojawapo ni hilo kuambia wanachama tumefanya nini ndani ya mwaka, na kingine zaidi ilikuwa ni linahusu mabadiliko ya katiba ni ambayo imeletwa na nchi nzima hii. TFF imeleta katiba ambayo kila mwanachama lazima apate, na bahati nzuri nipongeze wanachama wa Dar es Salaam kama DRFA kwa kauli moja tumekubaliana katiba imepita mpya na itaanza kazi kuanzia leo. Katiba mpya itakuwa inafanya kazi. Kwa niwapongeze wana Dar es Salaam, wajumbe wa mkutano mkuu, kwa kauli moja wamekubali tuwe na katiba mpya.
Lakini unaelezeaje mafanikio ya vilabu vya mkoa wa Dar es Salaam kushiriki katika michuano ya kimataifa?
Ni jambo ambalo nilitoka katika hotuba yangu, hasa nimeupongeza Simba, Yanga na Simba Queen kwa kufanya vizuri, lakini na sasa Simba wamekuwa wa kwanza kufuzu katika klabu bingwa, Yanga wamefuata na Simba Queen wametuwakilisha vizuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa naona jinsi gani hizi vilabu ambavyo zimetufanyia vizuri katika mkoa na kwa taifa kwa jumla, bila kusahau Azam wamefanya vizuri, KMC, hivi vilabu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam wamekuwa wawakilishi wazuri katika mkoa, na ni sifa zote ziwaendee viongozi ambao wanaongoza na wachezaji katika hivi vilabu kuendelea kufanya vizuri zaidi katika mkoa wetu, katika ligi yetu ya Tanzania.
Nini mkakati wa DRFA sasa kuendelea kukuza mpira katika mkoa huu wa Dar es Salaam?
Dar es Salaam kama Dar es Salaam ndio mkoa wa kwanza kuchezesha ligi under 17, ligi ambayo tulikaa chini tukabuni kushirikiana na TFF na tukawa mfano, na ligi ikachezwa na mabingwa kapatikana. Na katika watoto wale ambao katika ile ligi ambayo ilichezwa kuna watoto walipatikana, watoto wazuri tu ambao tuwatoa huko chini katika wilaya huko, na bahati nzuri wale watoto kuna baadhi wameanza kupata timu kubwa kubwa kwa ajili ya kwenda kujiunga nazo, lakini ni mkakati ambao mara kwa mara nasema lazima tuwekeze kwenye soka la vijana, na ni matunda mazuri kwetu kama Dar es Salaam kufanya vitu ambao tumeahidi, na ligi tumemaliza juzi na washindi wote watatu wamepatikana na kila mshindi amepata zawadi aliyokuwa na stahili.
Kwenye upande wa soka la wanawake nalo pia umeligusia, hii pia mipango mikakati ipo vipi kwa mkoa wa Dar es Salaam?
Mkoa wa Dar es Salaam, kwenye mkoa wetu Dar es Salaam ndio inakuwa na timu nyingi za wanawake. Kwa hiyo tunakuwa na ligi mbalimbali katika mkoa, na bahati nzuri umemwona pale katibu wa chama cha soka wanawake mkoa wa Dar es Salaam jinsi gani anaposimamia katika ligi yetu, na tunapoenda mbali zaidi kwenda huko wilayani, kwenye vitongoji, kwenye nini, kutafuta wachezaji na kuanzisha ligi, na tunajitolea kwa uwezo wetu wote kuona kwenye ligi ya soka la wanawake linafanya vizuri zaidi.
Na kwenye suala la stahiki zao pasi na shaka mtasimamia vizuri.
Tunasimamia, hiyo ni kitu ambacho kipo wazi kikanuni, kisheria. Kwa hiyo timu yote inayofanya vizuri lazima ipate stahiki sahihi kutokana na alivyofanya vizuri.
Leo miongoni mwa wageni rasmi ambao wageni waalikwa katika mkutano mkuu wa DRFA, labda na ushawahi kuhudumu DRFA, kwa upande wako una maoni gani sasa kwa uongozi wa sasa ulio?
Mimi nachosema nashukuru kwamba sasa hivi kila mtu anaona kwamba kuna mabadiliko makubwa. Watu wanakuja katika mikutano yao, badala ya kuzungumza mambo yao binafsi wanazungumza maendeleo ya mpira. Sasa hili ni hatua kubwa. Mimi ndani nilipokuwa nimeomba wajumbe wote wampe ushirikiano mwenyekiti ili hizi nguvu alizozielekeza basi ziende zikalete matunda. Tuache mambo ya binafsi, tuangalie maendeleo ya mpira wetu.
ili uweze kusogea mbele zaidi.
Asante. Kuna wengine tunakufahamu, wengine hatukufahamu vile vile. Ungejitambulisha jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Amini Mohamed Bakhresa, nimedumu katika vyombo hivi kuanzia wilayani, mkoani hadi taifa. Nimefika kiwango cha kuwa katibu mkuu msaidizi wa TFF. Nimekuwa mwenyekiti wa DRFA, nimekuwa katibu wa DRFA. Kwa hiyo ukizungumza soka liko ndani ya damu yangu. Kwa hiyo mimi nawataka tu wadau na viongozi wale kuwepo katika wilaya, kwa sababu tunazungumzia Dar es Salaam, basi wilaya zetu za mkoa wa Dar es Salaam kumpa ushirikiano wa kutosha mwenyekiti wao na makamu wao wa DRFA ili waweze kutusaidia huu mpira kuweza kusogeza mbele.
Jinsi ambavyo Wakongwe mnashirikishwa kwenye hii kwa upande wenu na jinsi ambavyo mnakuwa mnawashauri, tunaliona wapi soka letu kwa upande wa Dar es Salaam?
Nadhani tunakwenda vizuri, ligi zinachezwa, kozi za kitaaluma zinafanyika. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri na mambo yanakwenda vizuri kwa maana hiyo.
Asante.